Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na
Inakata. Sijui unashaurije?
No, sasa hiyo ya voice note.
Endelea, tumekupata hapo. Hapo tumekupata, endelea haraka haraka kidogo. Tumekupata hapo. Endelea.
Nilikuwa nasema kwamba katiba tulionayo sasa ni katiba yetu ya sita tangu wakati wa ukoloni. Tangu wakati wa ukoloni. Katiba yetu ya kwanza ilikuwa katiba iliyotungwa na Waingereza mwaka 1920. Hiyo iliyoanza kuiita nchi yetu Tanganyika. Kwa mnapozungumzia habari ya Tanganyika, mjue hilo jina Tanganyika mlilipewa na Waingereza kwenye katiba ya kwanza ya nchi yetu ya mwaka 1920. Katiba yetu ya pili ni katiba ya uhuru ya mwaka 1961 ambayo vile vile tuliipewa na Waingereza, lakini kwa kujadiliana na TANU, kwa kujadiliana na Mwalimu Nyerere na chama chake cha TANU. Katiba yetu ya tatu ni katiba ya Jamhuri ya mwaka 62. Katiba ya Jamhuri ilitengenezwa na baba wa taifa na Mwalimu Nyerere na chama chake cha Inakuwaje tena?
Endelea, endelea, endelea. Endelea.
Katiba yetu ya nne ilikuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar iliyokuja kufuatia muungano kati ya hizi nchi mbili tarehe 26 Aprili 1964. Na hiyo katiba ya nne ilitungwa basically na Mwalimu Nyerere na wanasheria wake. Na katiba hii ya mpito, katiba ya mpito ya mwaka 65 ndiyo iliyotuingiza kwenye mfumo wa chama kimoja rasmi. Ilitungwa mwaka 65. Na katiba ya mpito ilidumu kwa miaka 12 mpaka 1977 tulipopata katiba yetu ya sasa. Kwa hiyo katiba hii tulionayo ni katiba ya sita katika miaka 100 ya Tanganyika na miaka takriban 57. Sasa kuna mambo matatu hapa yanayotokana na historia hii. Jambo la kwanza ni kwamba katiba zote hizi kuanzia 1920 mpaka sasa hivi hazijawahi kuwa katiba za wananchi, kwa maana kwamba wananchi hawakushirikishwa katika kuzitunga katiba hizo wakati wa ukoloni na baada ya wakoloni kuondoka tukaingia kwenye uhuru. Hizi sio katiba za wananchi. Siku zote zimekuwa ni katiba za watawala zenye lengo la kuwekeana watawala kuwekeana utaratibu wa namna ya kututawala sisi. Jambo la pili muhimu ni kwamba kwa sababu hazikuwa katiba za wananchi, katiba hizi zote zilinyang'anya mamlaka ya wananchi pamoja na wawakilishi wao wa kuchaguliwa, in this case bunge. Ukiangalia kutoka mwaka 1920 hadi leo, sisi wananchi wa Tanzania, wa Tanganyika na Tanzania kama wananchi hatuna mamlaka yoyote ya maana katika masuala ya utawala. Na vile vile ukiangalia wawakilishi wetu, that is bunge, vile vile bunge letu limekuwa dhaifu sana katika miaka yote hii. Kuna kipindi kifupi sana ambacho bunge letu lilikuwa ni bunge kweli kweli. Kipindi cha mwaka kuanzia 1961 tulipopata uhuru mpaka mwaka 1962 tulipoingia kwenye katiba ya Jamhuri ya Mwalimu Nyerere. Kwa hicho kipindi cha mwaka mmoja ndio wasomi wa historia yetu ya kikatiba na ya kisiasa wamesema ni kipindi ambacho bunge letu lilikuwa na nguvu kweli kweli. Bunge ndio lilikuwa chombo kikuu cha mamlaka ya nchi katika hicho kipindi cha mwaka mmoja. Katika vipindi vyote hivi toka 1920 bunge limekuwa gizani, kama ambavyo kitabu changu nilichokizindua wiki iliyopita kinavyosema. Bunge limekuwa ni kivulini, limekuwa kwenye shadows, kwa sababu bunge ni chombo cha wananchi na bunge linatengenezwa na katiba, na katiba hazijatengenezwa na wananchi, zimetengenezwa na watawala. Ndio maana bunge limekuwa dhaifu miaka hii yote. Tatu, kwa sababu ya kutokuwa katiba ya wananchi, haki za wananchi katika miaka yote hii tangu 1920, haki za wananchi, haki zetu sisi wananchi zimekuwa hatihati kweli kweli katika miaka yote hii. Wakati wa ukoloni, miaka 40 ya ukoloni wa Kiingereza, hakukuwa na haki za binadamu kabisa. Wakati tunaingia kwenye uhuru mwaka 60 61, Nyerere anajadiliana na Waingereza juu ya uhuru. Waingereza walipendekeza kuwe na Bill of Rights, kuwe na haki za binadamu kwenye katiba yetu ya uhuru. Mwalimu Nyerere akakataa. Kakataa kabisa. Na mwaka 62 wakati tunaingia kwenye jamhuri, Nyerere vile vile alikataa haki za binadamu kata kata. Wabunge wa bunge la uhuru walidai sana iwekwe Bill of Rights, Mwalimu akakataa kabisa. Tulikuja kupata haki za binadamu mwaka mmoja kabla Mwalimu hajaondoka, mwaka 1984, na hata hizi mmeona ambavyo zimekuwa zinapuuzwa. Kwa hiyo katika kipindi chetu chote cha tangu 1920 haki za binadamu zimekuwa rehani, zimewekwa rehani kwa sababu katiba haijawahi kuwa ya wananchi. Na jambo la nne muhimu, yako mengi, la nne muhimu kutokana na huu ukweli ni kwamba kwa sababu si katiba ya wananchi, imekuwa ni katiba ya watawala, watawala wameipuuza miaka yote. Wakati wa ukoloni ilikuwa ni katiba ya utawala wa gavana, utawala wa nguvu, wa mabavu, wa wakoloni, kwa hakuwa na habari ya demokrasia wala haki za binadamu, haikuwepo. Lakini baada ya uhuru tukaanza kuzungumza haki za binadamu, demokrasia, utawala wa sheria. Lakini kwa sababu katiba haikuwa katiba ya wananchi,
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654773967 au 0687304005. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.